Anasema kwamba stop texting, just mobilize my friend. We are mobilizing here with the top of the top DJ DJ D D DJ Bryant mwenyewe, ikiwa ni Ijumaa, it's a turn up Friday. Kumbuka leo, siku ya leo tunafanya makamuzi moja kwa moja ikiwa ndani ya TV47 Breakfast, ukiwa nami Tony Mwirigi, wakali wa wakali, tupo naye Mali Terer na pia tupo naye Corazon Sefan. Kumbuka siku ya leo tumeweza kuandalia mambo mengi, ikiwa ni siku ya Friday, it's a freaky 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 Friday ukiwa nami Tony Mwirigi naye Topa di Topa DJ. Kumbuka mtazamaji, kuna stuff nyingi zimehappen ambapo tumeweza kushuhudia wiki hii. Tumeweza kushuhudia msanii kutoka hapa nchini Kenya Steve Simple Boy akisema kwamba Harmonize alimuibia ngoma yake. Kumbuka kuna ngoma ambayo Harmonize alitoa, kisha ndani amesema inauma ile inabidi uzoee. Kumbuka ni wiki ambayo tumeweza kushuhudia msanii kutoka hapa nchini Kenya Nadia Mukami yupo ndani ya video shoot, anafanya video shoot na wasanii kutoka hapa nchini Kenya Sailors Gang aka Sailors 254 wanafanya video shoot. Kumbuka ita drop hivi karibuni. Masauti pia yupo na kazi safi ambayo ana drop hivi karibuni. Ni wakati ambapo tumeshuhudia kwamba kumeweza kuwa na ile ambayo ni week party ya yule ambaye ni msanii kutoka hapa nchini Kenya ambaye ni rap, ambaye ni mkali wa rap kitambo kidogo, anaitwa Prezzo 254. Ni wiki ambayo aliweza kufanya ile ambayo ni siku yake ya kuzaliwa. Kumbuka stuff nyingi zimehappen wiki hii, ila zidi kutuma request, tuma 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 22047, Topa di Topa DJ ataplay ngoma zako, lakini kwa sasa nafahamisha kwamba tupo na mwenzangu upande wa pili anaitwa Emmanuel Terer, yupo na wacheshi, yani comedians, yupo na wacheshi ambao wanachekesha, wanaua, yani wanavunja watu mbavu. Lakini nilikuwa na swali moja Terer, imagine Raila, ile kiongozi wa upinzani Raila Odinga angekuwa DJ, alafu sasa ndio ana mix hapo hivi, ana mix, alafu hebu niweke song kidogo.
Anafanya nini? Anafanya kuna kitu narudia. Eh?
Unajua nafikiria kama baba kutoka Kisumu angekuwa DJ, ako hivi tu ana mix.
Sikiza, ukitafutwa peke yako sitakuwepo. Sitakuwepo.
Mtazamaji, naacha usukani kwake mwenzangu Terer atuambie ana yapi siku ya leo na wacheshi studioni.
Mkisii ni Mkisii bwagire buya bwairire ningwanyete hiyo yote. By the way, Wakisii hawasemi Suleiman kama ameketi, unasikia Suleiman kama umeinuka, sijui kwa nini, lakini nataka wapatia nafasi. Mkisii ni Mkisii, kazi kwenu.
Alo, kai, chairman. Nimekutafuta bwana, nimekutafuta uonekani bwana.
Wapi?
Ni nini?
Wapi?
Sita iko wapi?
Eh? Haukukuja rooftop?
Nimekutafuta mwaka mpya rooftop huko ah.
Yes. Nilikuwa hapo kwa manguo.
Si nilisongeza hizo leso zilikuwa sawa mama hapo nikasongeza siku kuona.
Haukusongesha leso zote.
Ulikuwa kando ya hizo nguo zingine?
Hapana.
Eh.
Sasa nilikuwa kwa nyumba.
Oh, ulikuwa kwa nyumba.
Yes.
Ndio maana nakutafuta kwa sababu mimi kama mwezi nisikiria nitaua ako kakichana.
Ni nini?
Si ni kijana yangu Patropas, si unamjua mama 8 born.
Kijana mgani? Patrobas alienda na mama yake.
Alirudishwa, mama yake alimrudisha juu sitaweza kulipia child support, akamrudisha.
Eh. Ehe.
Mimi by the way nitafutie pahali nipeleke huyo kijana, nitamuua.
Lakini sio kijana mnafanana, umuue umpeleke wapi? Na huyu kijana mnafanana kabisa. Yaani kama kuna makosa ilifanyikia ulimwengu, ni hii sura kuongezewa ingine.
Yes. Yes.
Lakini sawa.
Ni sawa tu. Na yako tutaiongelelea, yako tutaiongelelea. Kijana mimi nitamwachilia kabisa. Mimi sijui alitoa wapi hiyo tabia.
Amefanya nini?
Nini atanionyesha?
Eh?
Nini atanionyesha? Kijana tunaenda kwa supermarket anajua vizuri sana nimwambia.
Kijana yako. Lakini si yule kijana ni 1 year old.
Anajua mingi kuliko miaka yake. Mtu unaingia naye supermarket, tati nataka Kinder Joy, Kinder Joy.
Amefanya nini?
Kinder Joy ni 300, hizo ni unga ngapi?
Eh?
Hizo ni unga ngapi? Eh? Kijana juzi anaingia kwa chumuni. Chumuni hii ya.
Lakini nauliza, wamelipia?
Eh. Nini hiyo?
Watu nataka.
Eh, wamelipia, mimi wamenilipa kabisa. Hiyo mimi wamelipia kabisa.
Ni sawa.
Eh, kijana anaingia kwa chimuni.
Eh.
Anaingia kwa chimuni sasa mimi nawasa kuni, nataka nashindwa. Mbona nani huyo analia?
Eh.
Kumbe napiga kijana yangu kuni akiwa juu.
We.
Eh.
Huyu moto huko juu.
Patrobas
So umemchoma, umechoma kijana yako.
aliungua, alibaki kidogo lakini ako sawa.
Eh?
Ako sawa.
So gloves ni za nini umevaa?
Hii ni za makofi zake. Bora asisikie uchungu.
Eh?
Unajua mimi am prepared. Eh, war nikiingia kwa nyumba ni pebe pebe.
Hmm? No, usipige mtoto mdogo because kama mimi saa hii nimeamua ni injili niokoe.
Yes. Eh. What do you mean?
Kijana yangu nita Paminas.
Eh.
Paminas mimi by the way watafute jela ya wazazi.
Eh. Eh.
Wazazi wamekosea watoto.
Eh.
Because mimi Paminas yule kijana, January tumesema ni mwezi ya maombi.
Lakini ngoja si Pamina sako 3 months old.
Hapana, ni 1 year 3 months.
Oh.
Ni 1 year 3 months.
Ehe.
Ni nini amefanya?
Paminas, wewe unajua January ni mwaka ya maombi.
Yes.
Hakuna enjoyment.
Yes.
Ni tuombe, tunyenyekee kwa Yehova atuinue kuanzia Oktoba, Novemba.
Oh yes, tukiendelea mbele.
Atuinue huko mbele.
Tumeenda tumefanya kusini Disemba, sasa tunanyenyekea Januari.
Yes, atusafishe na damu ya mwana. Sisi ni kondoo.
Yes. Yes.
Atufinyange apendavyo.
Yes, yes. Sisi ni kondoo, yeye ndio mlaji. Atuendeleze vile anataka.
Atuendeleze.
Yes.
Paminas.
Yes.
Washiriki wamekuja kesha kwangu.
Yes.
Wamekuja maombi tu ya jioni ndio tuende.
Yes, ile kesa zako na yes.
Wameacha viatu hapo nje.
Yes.
Tuko tunasifa.
Nyumba yako iko na capros na tile.
Niko na tile na carpet.
Yes.
Sasa tunapiga sifa na utukufu.
Eh.
Paminas anapita na beseni. Sijui anafanya.
Eh.
Kidogo kidogo Paminas anarudi na beseni imejaa viatu.
Sawa mimi.
Ameosha sawa waumini. Tunaonera kwangu saa hii na hii weather hakuna kiatu inakauka. Wanaishi kwa. Yeah.
Ndio, nataka kujua huyo bingwa anauza viatu kwa nini?
You know wanaishi kwa.
Mbona anaosha viatu?
Paminas anajua viatu kama siko kwa mlango lazima sisafishwe.
Mjinga. Siosu. So yeye akachukua sawa waumini akafanya nini?
Akaosha, akaosha.
Akasafisha. Hey, ndugu yangu, ni sawa.
Yes.
We are the same page.
Wewe kijana ni
Siku moja nikiwa chuo wakati huo sasa tukaondoka tukakwenda, ngoja kwanza, machozi yanatiririka kwa sababu ya kucheka
Yes. Yeah, pole pole.
Pole pole pole.
kabisa.
Usilie kwanza, kulia ni tarehe 8.
No, hii kulia ni January.
Yes. Oh, ni January.
Unajua January unatafuta excuse ya kitu yote, unacheka unaongeza machozi.
Yes, ya kulia. Oh yes, yes.
Ni Januari.
Yes.
January.
Sasa wakati huo nimekwenda katika taasisi ya KMTC hii.
Taasisi.
Institute.
Oh, sorry.
Huko shika hiyo nimeteleza.
Yeah, yes.
So taasisi ya KMTC tukaingia kwa room ya jamaa fulani, tukaacha viatu nje.
Mm-hmm. Yes.
Sasa tukakaa tunasubiri, tukala, tukaondoka, viatu havipo,
Yes.
Hiyo ni hostel.
vimeibiwa. Katika bweni la KMTC kutoka nje hakuna viatu.
Gani men, ladies?
KMTC mingi.
Eldoret ya kina wanaume.
Yeah, oh, ya wanaume.
Ono.
Tukarudi hakuna viatu kwa sababu sasa kwa kujua kwamba kumbe saa zingine si lazima uoshwe na ulisema mtoto wako anaitwa
Viatu na Paminas.
Paminas.
si lazima ioshwe naye, lazima kuna wengine watabeba.
Oh, kweli, ni kweli.
Kweli.
Hapa nje Januari kwanza watu wako ngangare.
Naam, karibuni sana.
Kweli kabisa. Lakini sio viatu zote zinabebwa.
Oh yeah.
Kuna zingine zinaweza achwa hivyo na mtu anapita naye.
Yes.
Kama kiatu yako haijai pepwa.
Kweli kabisa.
Wachana na wachana.
Ah, basi wachana nayo.
Usivae.
Iko sita.
Iko sita.
Ulikuwa high school si ndio wakati mmoja?
Nilikuwa high school.
Yes.
Sasa kuna wakati una form 1 mtu anatokea anakuambia, kaka, sikiza, nataka upige simu na kiatu. Na amekuwekea harufu ambayo haieleweki.
Pigie msasi.
Unapiga simu na harufu ambayo haieleweki. Mwingine anakuambia tafuta giza, nataka kulala na ni saa
Oh yes.
Inaitwa bullying.
Yes.
8. Na saa 8.
Inaitwa bullying.
Asante sana kwa kuja. Nashukuru sana.
Asante sana.
Mkisii ni Mkisii.
Kisii ni Mkisii.
Yes.
Mbona Wakisii kwa mara nyingi hawazungumzi like kusema Suleiman hawezi sema Suleiman, unasikiza Suleiman ameinuka.
Suleimani, Suleiman. Unajua hii ni lugha ya mbinguni.
Yes.
By the way ukikufa, disclaimer.
Yes.
Because sisi wote tunaelekea huko.
Tunaelekea kweli?
Okay, because hii vita inapiganwa huko.
Yes.
Uliona ile sako tuko ndani.
Iran, yes.
Ukikufa, ukienda mahali utaenda usikie lugha inaongelewa sio Kikisii.
Yes.
Huko jehanamu.
Jua hauko mbinguni.
Huko jehanamu.
Wewe jua tu hauko mbinguni.
Hii ndio lugha ya mbinguni.
This is the only acclaimed language hata kwa Biblia.
Yes.
Kuna mahali umesema Mwenyezi Mungu hawatakase, sio?
Awafinyange. Yes, hatufinyange.
Hawafinyange.
Sisi ni kondoo, yeye ndio mlaji.
Yaani mlaji. Karibuni sana. Wakati mmoja mmekianza, mlijua kwamba mnaelekea wapi haswa?
Yes. Sisi tukianza tulikuja Nairobi kwanza, tukateseka, nyumba ya watu 7
Hey. Ya mabati.
ya mapati separate, single room,
Single room.
Wanaume, jasho.
wanaume. Sisi yani ilikuwa ni ngumu. Hatukuwa tunajua kwamba siku moja tutafika hapa. Lakini kwa ile imani tulikuwa nayo, ile motisha tulikuwa nayo, tulijua kwamba yule mulaji tulisema mfinyanzi Yehova alikuwa ametuandalia meza mbele ya watesi wetu.
Na sasa mkakuja
Na ndio hii mesa wewe ndio mtesi.
Na ndio hii meza.
sawa. Nataka kuwatesa hivi kwa sababu ya swali lingine ambalo linakuja.
Yes, yes. Yes.
Kuna mtu ambaye anataka kusafiri safari hii vile vile, lakini anapitia changamoto kama zile mlipata.
Mm.
Huyo mtu utamweleza nini hasa?
Naweza mwambia hivi.
Yes.
Hatutaki kuingilia kitu Yehova anafanyia maisha yako.
Yake.
Jipange.
Ajipange.
Teseka kwa sasa because tuko mbele.
Yes. Yes.
Mtu akiinterfere anaharibu kitu Yehova amekuandalia huko mbele.
Yes. Yes. Mimi ni nani nikuje nimwambie ati oh, hii safari panda pasi baisikeli ama pikipiki ama sika fare.
Who are we? Ati sika fair.
Fare zinakurwa. Oh, unajua fare zinakurwa. Hauwezi.
Kila mtu afanye nini ajipange.
Ajipange.
Nimetafuta Mkisii. Kuna wakati mmoja Unapata, nijua nadhani kuna mtangazaji ripota wetu anaitwa Joshua Nsare.
Yes. Yes. Sare.
Hapa. Onsare?
Sare, sare, sare ni China ya ege sare, ege sare ni mboga.
Ni kunde.
So yeye ni mboga.
Kunde. Ni
Yes.
Onsare, sawa.
mweupe.
Yes, yes.
Ni mweupe.
Joshua Nsare, najua utakuja na lively popote ulipo, wewe ni mboga.
Yes. Yes, yes, yeye ni mboga.
Yeye ni mboga.
Si ndio?
Yes.
Yeye
Yeye si kondoo.
Hakuna mahali hapo.
hakuna mahali hapo.
Yes, yes.
Haya, Joshua Nsare ni yeye peke yake nasikiza anaweza sema Julius.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kuna wengine ambaye kama wewe utasema Julius.
Huyo anaharibu ni Julius.
Ni Julius.
Julius.
Julius Nyambegere, Julius Kiango Kiango, Julius Omosombota Okioma, hivyo.
Julius Okioma. Julius Omonkunyu Kunyu. Julius.
Julius Omosombototi and what have you.
Julius Mabembe.
Mabembe, Julius Maso.
Julius Masombe.
Sasa kuna kitu kimoja
Sasa Julius.
Yes.
natafuta.
Yes.
Kwa wewe ambaye unasafiri safari hii sasa hivi, unalenga nini baada ya miaka
Yes. Yes.
Safari gani?
miwili? Hii safari ya tasnia hii.
Tumekaa.
Hii safari ni swali njema, ni swali bora. Hii safari lazima ikupeleke kwa pipiri, pipiri. Pipiri iko na mahali anasema Yesu
Biblia inamaanisha
Pipiria.
ali pipiria.
Biblia kwa Kikisii ni Biblia.
Epipiri.
Pipiri, ni pipiri.
Ni epipiri.
Biblia.
Kwa Kikisii jina sote lazima sianze na e.
Pipiri.
Kama ni paka, ekemoni,
Ugali.
Ekemoni. Eke paka, eke paka.
Paka.
ekemoni.
Yes.
Ugali.
Obo engima, engima.
Sasa ngeli na engima.
Oh, kuna ngeli ya
Yes.
Kuna ngeli ya e na o.
Yes.
Na Kikisii.
Ndio maana majina mingi ni Osoro, Omonkunyu Omosoboto, Okioma.
Yes, yes. Yes.
Ngoja, ngoja kwanza kabla uendelee, kuna swali lako tumeuliza.
Tukirudi kwa swali. Yes, wacha nikujibu.
Yes.
Alisema kuna watu wanapewa talanta wanaficha, akaficha chini ya kitanda. Yesu anasema ukikuwa na talanta oifiche chini ya kitanda, haitang'aa.
Eleza kutumia neno ngeli.
Kitanda haiwezi ng'aa.
Ukificha etalanta yao chini ya egetanda.
Haitaonekana. Kwa hivyo hii talanta ilete kwa umma. Umma ni nyinyi, watu kama nyinyi, itaonekana. Na safari hii iko na zawadi ambayo ni Yehova amepanga.
Na naitwa views.
Inaitwa views.
Unajua? Acha niongezee kidogo.
Yes, ongeza.
Unajua kama saa hii tuko na hii platform ya mtandao. I think hiyo ndio unamaanisha.
Yes.
Unapatikana wapi kwanza kabla uendelee tuingize hapo, unapatikana wapi katika mitandao?
Tuko na ingia Instagram.
Yes.
Tuko na Mkisii ni Mkisii page.
Yes.
Na yetu ni Osoro Cyprian, Osoro Soro, na huyu ni Nyata Victor. Art.
At Victor Nyata.
YouTube tuko.
Mukisii ni Mkisii.
Yes.
YouTube iko pale.
Yes.
Facebook sasa ndio imeharibu kabisa, Wakenya wameserereka huko.
Yaani Facebook ndio Waititu yetu.
Yes.
Tuko pale, papa yao ni Facebook.
Papa yao ni Facebook.
So wakati huu kuliko utumie neno baba yao ni refu, tumia Waititu wetu.
Wewe Waititu wetu.
Waititu, yes, yes.
Itakuwa imetosha.
Waititu wetu. Yes.
Wakisii wakizungumza wana kelele, number one.
Yes. Yes. Yes.
Number two, wakati wa mazishi yoyote ina
Si kuzungumza tu. Mambo ni mengi ya ambayo yana kelele.
duru inatokea.
Yes.
Sikiza, kuna kama duru za kuaminika.
Ni nduru za kuaminika.
Yes.
Wakati wa mazishi huko nyumbani utasikiza wakati MC anashika mic.
Yes. Yes. Yes.
Kuna time atawaambia place pa kwenda choo, watu wa Nairobi na watu wa Ushago.
Yes. Yes. Usago. Watu wa Nairobi, choo yenu ni ya mawe. Na choo ya magogo, magogo ni ile offcut ya timba. Muti. Choo ya muti ni ya watu wa nyumbani.
Na nyumbani.
Yes.
Na wageni.
Na mahindi waende msituni.
Na wageni sasa wale in-laws, oh sijui nini nini, tupatane ndani ya mahindi.
Yes. Yes.
Yes.
Ya mwisho, mpenzi mtazamaji, bila shaka ni Mkisii wa Mkisii,
Yes. Yes.
Ni Mkisii.
ni Mkisii ni Mkisii.
Mkisii ni Mkisii, yes.
Mkisii ni Mkisii, tumekuwa nao
Yes. Msitupatilishie china Yehova ametupatia.
kweli.
Yes.
Na kwa sababu ya muda nataka kukatiza.
Yes.
Imekuwa ni hali kweli kweli kwamba tumekuwa nao na kila laheri katika shughuli yenu, ni tasnia ya ucheshi, tuseme hivyo.
Yes. Asante, asante.
Kila laheri, na naamini kwamba wakati mmoja mtualika, bila shaka mtakuja mpenzi.
Tunawaalika kwanza, tuko na sherehe kubwa tarehe 8 Februari pale Kenya National Theatre.
Yes. Ensache Nkungu.
Machimbo yote Kenya mzima, diaspora wako hapo, tupatane huko.
Nduru zote za Wakisii ziko huko.
Duru zinaaminika.
Yes, yes, yes.
Asante sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni hali kweli kweli, ni Mukisii, Mukisii ni Mukisii, na chukua moja kwa moja kwake MC Mapete. MC Mapete, kama hauna anchifu au handkerchief, machozi yako hayajatiririka mchirizi moja baada ya mwingine.
Yo, yeah. Unajua mwenzangu Terere, nimesikia wakisema watazamaji tuna marisia marisia, sijui kama itakuwa vipi upande wako. Wanasema aje huko ati kama umeenda mbinguni na hakuna kelele huko si wamesema aje?
Huko ujue ni hell, umeenda jehanamu.
Kama umeenda mbinguni na hakuna kelele huko ni wapi? Huko si wapi?
Huko si mbinguni.
Huko si mbinguni. Na wanasema kwamba mbinguni place ambayo hakuna kelele, si ndio?
Sawa, kazi kwako.
So mtazamaji, tumeweza basi kukuletea matangazo moja kwa moja siku ya leo ikiwa ni siku ya Friday edition kutoka hapa TV47. Kumbuka tunamalizia malizia zikiwa zimekatika dakika kidogo tu, zimesalia dakika takriban 12 tuweze kumalizia malizia TV47 Breakfast. Umekuwa nami Tony Mwirigi pamoja na wakali wa wakali, tumeweza kuwa naye Stella mwenyewe, Stella K, tumeweza kuwa naye Corazon Sefan, tumeweza kuwa naye Emmanuel Terere. Kumbuka wanasema kwamba ni wiki ambayo tumeshuhudia kwamba wasanii mbalimbali wana try kuweza kufanya makamuzi ya kawaida. Kumbuka kuna wasanii ambao ikiwemo yule ambaye ni moja kati ya msanii ambaye ni Prezzo ameweza kuvusha ama kuingia katika mwaka mwingine. Vile vile ni mwaka ambao tunasema kwamba ni wakati ambapo tumeweza kushuhudia wiki hii kumeweza kuwa na sintofahamu kati ya msanii kutoka hapa nchini Kenya ambaye ni Naiboy pamoja na msanii kwa jina Avril. Vile vile tumeweza kushuhudia kwamba hii wiki kuna concert tofauti, ila ikubwa zaidi tutakupatia Jumatatu asubuhi taarifa zaidi ambazo zimehappen. Kumbuka tumekuwa naye mkali wa wakali ambaye si mwingine bali ni DJ Bryant kila siku ya Jumamosi. Kesho tutaweza kuwa hapa naye ndani ya Bomba la Sanaa, ila kwa sasa kipindi ambacho kinafuata ni Matukio Nyanjani naye Clifford Ndubi. Kumbuka usitoke, manake hapa ni TV47 macho. Kuna burudani kidogo kabisa. Ni sawa DJ, tupatie mix kali.